Dr. Samuel Gwamaka, mkurugenzi mkuu wa NEMC. Leo hii nimewaita kwa ajili ya kuongea nanyi kuhusiana na bomba la mafuta linalotoka Hoima nchini Uganda kuja Tanga Chongoleani. Wengi wenu mmekuwa mkisikiliza kwenye baadhi ya vyombo vya habari, lakini hata kwenye social media, baadhi ya wanaharakati wakiwa wanapinga ujenzi wa hili bomba la mafuta, na hizi taarifa zimesambaa sehemu mbalimbali, na nafikiri mwaka jana kama sikosei, hata kwenye nchi jirani tuliona baadhi ya watu wakiwa wanapinga ujenzi wa hili bomba la mafuta. Na sababu kubwa ambazo zilikuwa zimeelekezwa ilikuwa ni kwamba hili bomba lina athari za kimazingira, na kwa sababu suala la mazingira linasimamiwa na kuratibiwa na Baraza la Hifadhi na Usimamizi wa Mazingira NEMC, niliona ni vyema tukaweza kuweka facts vizuri, wananchi wakaweza kuelewa, tusije tukapotoshwa na vyombo vingine vya nchi za nje au maeneo mengine ambayo yenyewe hayana mamlaka wala hajashiriki katika kufanya tathmini ya mradi mzima. Kimsingi bomba la mafuta ghafi la Afrika Mashariki linatarajiwa kujengwa na actually limeshaanza kujengwa na sehemu mbalimbali, kuna maandalizi ya ujenzi kutoka Hoima nchini Uganda hadi Tanzania kwenye mkoa wa Tanga kwenye lile eneo la Chongoleani. Mradi huu unatekelezwa kwa ubia kati ya Shirika la Maendeleo ya Petroli Tanzania TPDC, na kampuni ya taifa ya Uganda, kampuni ya mafuta ya taifa ya Uganda UNOC, pamoja na kampuni mbili za mafuta za Total Energies na CNOOC kutoka China. Kwa upande wa Tanzania, bomba hili litakuwa na urefu wa kilomita 1149 na litapita katika mikoa 8 na wilaya 24. Eneo la Chongoleani Tanga, ambapo ndio utakuwa mwisho wa bomba hili, itajengwa bohari ya kuhifadhia mafuta na miundombinu ya kujazia mafuta kwenye matenki ya meli. Kwenye swala la mazingira, baraza limehakikisha kwamba mradi huu wa bomba la mafuta ghafi la Afrika Mashariki umezingatia masuala yote ya hifadhi ya mazingira kabla na wakati wa utekelezaji wake. Baraza lilijihakikishia na kuhakiki andiko la tathmini kwamba linazingatia na kuweka mipango yote ya kudhibiti athari zote za mazingira na masuala ya kijamii, na pamoja na kushirikisha wadau wote muhimu katika mikoa yote 8 na wilaya zote 24 na vijiji na kata zote ambapo hili bomba litapitia. Na vile vile taasisi mbalimbali za serikali ambazo na zisizo za serikali zilihusika katika kupata maoni yao kuhusu mradi huu. Kimsingi, ndugu wananchi, ni kwamba hakuna mradi, hata mradi wako wa nyumba ukisema kwamba unaujenga hapa, lazima utafanya nini? Utachimbua hata ardhi. Kwa hiyo hakuna mradi wowote wa maendeleo ambao hauna ardhi, hauna athari. Kwa kuna athari kama hizo za ujenzi, utatoa miti, vyote hivyo vinaratibiwa kwa utaratibu husika ambao uko kwenye hili andiko kama mnavyoona. Na hapa mnaona haya maandiko ni yale ya juu tu, lakini tungeweza kuleta vitabu vyote vilivyoainishwa kuhusiana na huu mradi, vingeweza kufika kwenye dari kule. Kwa hiyo mnaweza mkaona kwamba ni kiwango gani cha studies, kiwango gani cha tathmini zilizofanyika kinachoonyesha serikali ilivyoweka umuhimu kwenye huu mradi. Kwa mradi huu umeanza kutekelezwa na uko katika hatua za ujenzi wa awali, hasa kwenye yale maeneo ya vipaumbele. Tunapozungumzia maeneo ya vipaumbele, kuna maeneo ya ujenzi. Huwezi kuanza kujenga bomba hujaweka eneo ambalo kutakuwa na kituo cha ujenzi au maeneo kwa mfano kama coating yard pale Nzega, ambapo kimsingi ndipo maandalizi yanapofanyika ya ujenzi wa bomba. Kwa kuna hizo tunaita priority areas, ambapo kunakuwa na vituo vile vile vya kupampu mafuta. Hatua za awali za ujenzi zimeanza, lakini baada ya kuhakikisha kwamba wamelipwa fidia wale ambao walikuwa kwenye hayo maeneo. Niwahakikishie Watanzania kwamba bomba hili linatuletea manufaa makubwa sana kiuchumi kwa nchi yetu, na wote walioguswa na mradi huu, hasa wale ambao wamehamishwa makazi yao, hali zao za kimaisha zinakuwa bora zaidi Kuliko hata jinsi walivyokuwa wanaishi pale awali. Na hii ikiwa ni pamoja na ujenzi wa nyumba bora za kuishi za kisasa. Nimeleta hapa moja ya andiko kutoka kwenye EACOP, mtaona nyumba za kisasa zinazojengwa kwa wale ambao wameguswa na mradi huu ambao watahamishwa, na muone jinsi utaratibu mzima ulivyo na ulivyopangwa maridadi kuhakikisha kwamba hawa wananchi hata wanapokuwa na malalamiko basi kuna namna ambavyo wanatakiwa kuwasilishwa malalamiko yao na yanasikilizwa kwa mamlaka husika au kwa ngazi husika, kuanzia ngazi zote, mkoa, wilaya, kata, kijiji mpaka kitongoji. Wameshirikishwa katika hatua zote. Na vile vile tuna mfumo wa kuleta malalamiko. Kabla ya kukamilisha hili andiko, kulikuwa na utaratibu ambao ni rafiki wa mtu yoyote kuleta maandiko au malalamiko au maoni yake kimaandishi, na hayo maoni yalizingatiwa katika mchakato mzima. Lakini sio hicho tu, viliitishwa vikao mbalimbali ambavyo viliitishwa wadau mbalimbali, ambapo hata hao wanaharakati walikuwa na nafasi ya kufika kwenye hayo maeneo au kwenye hivyo vikao, wakaleta kama ni maoni yao, kama ni kuleta malalamiko yao, nafasi ilikuwepo toka mwaka 2017 mpaka 2018, 19, ambapo cheti kilitolewa. Tulikuwa na miaka miwili ambapo mtu yoyote ambaye alikuwa na changamoto, tatizo, maoni angeweza kuyaleta akazingatiwa. Lakini sio kila kitu kimekamilika kwa mujibu wa sheria, kila kitu kimekamilika kwa mujibu wa taratibu za nchi hii na za kimataifa, alafu mtu anakuja tena kuanza kuzusha jingine, kuanza kupinga mradi. Hilo linakuwa sio rafiki. Unaanza kuona kabisa kwamba hapa nia si njema, kwa sababu nafasi ilikuwepo ya mwanaharakati yoyote yule, ya mtu yoyote yule kuweza kufikisha malalamiko yake au kuweza kufikisha maoni yake na hatimaye yakazingatiwa.
Limeanza mwaka jana ambapo tuliona nchi jirani pale watu wakawa wanapinga hili bomba.